Jua lachomoza, jua, jua limezama, jua, oh machweo, oh machweo.
Welcome, this is Witness Kibonge Mwepesi and this is OCHUNESS General.
OCHUNESS General. I'm Ochu Shegi by the way.
Kipindi chetu kinaitwa OCHUNESS General kama nilivyokuwa nimesema. Na siku ya leo tutazungumzia moja kwa moja plastic surgeries. Hatutaki kulemba.
Kuremba.
Fine, kuremba. Yeah, hatutaki kuremba. Kwanza nataka nizungumzie notions mbalimbali ambazo ziko mtaani. Plastic surgeries, watu wengi sasa hivi wamekuwa wanazichukulia kama ni kitu kibaya, wengine hawaelewi elewi na vitu kama hivyo, lakini nataka nizungumze kwa urahisi tu kwamba
Samahani, wewe unadhani ni kitu kizuri?
yeah.
Kivipi?
Okay, no, that's where I'm coming in. Plastic surgeries ni kitu kizuri kwa sababu hizi zilikuwepo tangu na tangu na pia zimepitishwa kidaktari, kwa maana kitaalamu na kitaaluma zipo. Sasa basi kuna aina mbili za plastic surgeries. Sawa. Aina ya kwanza ni ile ambayo mtu anapata kutokana na ajali, majanga ya moto, masuala ya vita na vitu kama hivyo, hizo za matibabu.
Za matibabu hizo sasa.
Yeah. And then aina ya pili ni ile ambayo mtu anafanya yeye ni ya urembo sasa, kwamba ameona mimi ananiita kila siku nyampua na nini, anaenda kupunguza pua kidogo ili na yeye mwenyewe aonekane yuko mcute. So anaweza akapunguza eneo lolote lile katika mwili wake. Hizo ndo ambazo ndo za urembo sasa.
Na hiyo ndo ambayo nina shida nayo mimi.
Kwanza I want to say something kabla wakati una shida nayo, maana naona umejiandaa sana kutuattack watu ambao tunaona
Sawa. Sawa.
plastic surgeries, oh yay. Sasa nataka nizungumze kidogo a background yake ambayo ilikotokea haswa.
Nieleweshe na mimi.
Hii ilikuwa ni karne kama ya 18 ambako ndiko zilianzia huko. Asilimia kubwa ilianzia kwenye, kulikuwa kuna madaktari walikuwa wanawatibia wanajeshi ambao wamepata shida ya viungo kama masikio na pua, ndio vitani, ndio ilianzia huko sasa, umeelewa?
Oh. Vitani.
Lakini pia wakati mwingine ilikuwa kuna wale watu ambao walikuwa wanaathirika na madawa, madhara ya madawa ambayo yana mercury, na wenyewe pia walikuwa wanawatibia kwa kutengeneza pua zao pamoja na masikio. Lakini pia ilihusishwa na imani za kidini kwamba kuna namna ambavyo watu walikuwa wanatengenezana pua na vitu kama hivyo, ambao hii asilimia kubwa ilikuwa inafanyika mjini India. Sasa basi haimaanishi ya kwamba India ndio wavumbuzi, ila tu kwamba kuna mtu ambaye alitokea kuamua kwenda India kwenda kuangalia kwamba okay, hao wanafanyaje. Kwa kuna daktari mmoja ambaye anaitwa ni Dr. Joseph Constantine Carpue ambaye toka Uingereza akaingia mjini India mahusus kabisa.
Huyo ndo wa kwanza.
Huyo ndo wa kwanza sasa akaingia India kwenda kujifunza utaalamu huu, umeelewa?
Twende sawa kwanza.
Yeah.
Huyo ndio wa kwanza alafu kaenda kujifunza. Basi sio wa kwanza au
Huyu naongelea wa kwanza kwa sababu huyu ndo wa kwanza alienda kujifunza kama taaluma. Hao walikuwa ambayo ilikuwa mjini India, umeelewa?
okay. Sawa.
Sasa yeye alivyoenda kule akaishi kwa miaka 20 wakati anajifunza hii kitu. Alivyotoka pale akarudi tena nchini Uingereza ambako kwa akawa anawafanyia akaanza kuwafanyia wanajeshi wa pande za magharibi, sawa. And then ilipofika nafikiri kama mwaka 1827 akatokea daktari anaitwa John Peter Matthieu ambaye huyu yeye alitengeneza vifaa vya kufanyia surgeries, ambavyo vifaa hivi alifanya surgery yake mwenyewe kwa mara ya kwanza na akafanikiwa. Kwa ndo ikatoka hapo. So the list is endless. Yule daktari
Yake yeye mwenyewe how, yani
kwa sababu na mwenyewe alikuwa anafanya nani? Alikuwa anafanya hizo surgeries.
yake mwenyewe kwamba alijifanyia au alimfanyia mtu.
Yani kwamba ni hivi. No, you have to do it to someone. Yani yake mwenyewe, kwa maana kwa kutumia vifaa vyake mwenyewe, so the experience viande.
Okay. Hatupo ambao kidogo tuko slow, tueleweshe taratibu mama.
Unaona, so yeye akawa amevumbua mwaka huo, lakini unfortunately Dr. nini Constantine, yeye alifariki mwaka 1846. Kwa akatuachia sasa. Kwa ndio hivyo watu wanaendelea, wanafanya utaalamu wao, anaitengeneza vifaa, anatengeneza, wanagundua kwamba kuna maeneo mengine sasa yanatakiwa pia yafanyiwe surgery. Tunarukia sasa mwaka 2023 ambako sasa tunazungumzia sasa plastic surgery za mwaka 2023. Naona kabisa hata kwenye mitandao ya kijamii, especially upande wa East Africa, kumekuwa kuna mlipuko mkubwa sana wa plastic surgeries.
Ngoja basi twende taratibu.
Yeah.
Kwa hiyo ni sawa kusema kwamba plastic surgery zilianza maalum kabisa kwa ajili ya matibabu na si urembo.
Of course. Zilianza kwa ajili ya matibabu na si urembo, lakini kwa sababu isizoweza kuzuilika, na unaweza ukakuta kila mtu mwingine anaweza akawa anaona kwamba kitu chake fulani hivi hakijakaa sawa, akaona ndio
Hiyo inaeleweka. Sasa unaniruhusu nije katika hizi zinazonivuruga mimi, za hizi ambazo tumetoka kuzizungumzia.
zinakuvuruga wewe zipi?
Sina tatizo na mtu kwenda kurekebisha jeraha lake. Let's say ameungua na moto, amepata ajali hivi na hivi. Kuna ule muonekano mwingine hata kikawaida tu, kuna unaweza kukutana na mtu, Yesu unamhurumia, lakini pia huwezi ukamtazama mara mbili, ni kama unamuogopa.
Yeah.
Kwa hiyo sawa, mtu akifanya unaona okay, sawa, lakini kwa jamaa zetu sasa, wewe umeenda kutengeneza, huna tatizo.
Kwa mujibu wa nani? Huna tatizo kwa mujibu. Hapo ndo mnavyokosea. Sasa unajua kwa mfano, ngoja nikuulize swali.
Wewe sijui kama unanielewa.
Kwa mfano, kuna plastic surgery ya nywele.
Hair plantation naifahamu, haina shida.
Umeelewa? Hair plantation. Haina shida. Haya, kuna plastic surgery ya mikunyanzi.
Yes, haina shida.
Alafu kuna plastic surgery ya kuongeza lips.
Why?
Aha. Sasa why ni kwa yule mwenye lips zake anaona ni ndogo, anataka kuongeza ziwe pana pana. Umeona eh? Kuna hiyo. Alafu kuna kuongeza hips.
Mimi mtanisamee, sijui ni umasikini wangu. Unakwenda kutoa hela kwa ajili ya kwenda kuongeza lips.
Huna hela. Yaani
Hata ningekuwa nayo siwezi kuitumia vibaya hivyo.
haya.
Okay, nanili mtu, lakini nitamuelewa kijana ambaye, nitakupa mfano. Kuna mchezaji anaitwa Wayne Rooney. Kipindi huko Manchester aliwahi kuambiwa na watu washauri wake ya kwamba anahitaji kwenda kutengeneza, yeye alitoka upara. Bahati mbaya yuko kwenye miaka 20 na kitu hapo tayari kipara kimekubali. Bwana, haya mambo utapishana na hela, matangazo na nini na nini na nini.
Ndio.
Kwa hiyo akafanya hizo hair plantation, sijui vitu gani vitu gani.
Yeah.
Hiyo inaeleweka, umri bado mdogo na nini, lakini sometimes unatakiwa ukubaliane na nini tunaita kwamba let's say umri umesogea. Utaki wewe ngozi imeanza kukubali matokeo ya kwamba nakuwa sasa.
Kukataa.
Unataka kubishana nayo.
Ndio unafanya hivyo.
Na nywele zimeanza kunanilia, unataka kubishana nazo. Hapo kidogo ninatokea kuwa nina shida napo.
Why? Why? Wakati huo ni urembo, ndio maana
Utabishana na vingapi? Leo umezuia kipara, kesho unapambana na mvi.
sasa watu ndio maana mnaambiwa hivi, tengenezeni fedha mzeeke vizuri huku mkiwa mnajisikia vizuri. Umeelewa? Sasa kwa mfano kama hapo, najua kabisa utaenda kubisha na kukataa, lakini hivi vitu vipo na viko proved. Umeona, viko approved, viko proved na approved kwamba mtu ana uwezo wa kuongeza hips, ana uwezo wa kuongeza kalio, ana uwezo wa kuongeza na kupunguza maziwa. Umeelewa?
Okay. Nacheka kwa sababu mimi kama mtoto wa kiume naona umezungumzia uzuri wake hivyo vitu na nini na nini, lakini hujagusa kwenye side effects ambazo kiukweli sijui mimi ninatazama kwenye negative tu peke yake, lakini nikitazama side effects za hizi vitu za kuongeza sijui shape, hips, sijui makalio, sijui vitu gani vitu gani, I say
Kupunguza.
Natokea kama kuto kumshauri mwenye aina ya maisha kama ya kwangu.
Sasa unajua kwa mfano kwenye side effect wanasema kwamba kila surgery ina side effect. Yani na it's not really side effect. Naweza nikasema kuna zingine zinafanikiwa na zingine hazifanikiwi. Hata hizi pia na zenyewe ziko hivyo hivyo. Lakini mbali na yote kuna aina ambazo naweza nikasema hizi bwana, hizi nafikiri inabidi watu wale mapozi kidogo. I think also we'll get to that point ambayo tutaambia bwana hii in depth kwamba hii ukiifanya basi kuna madhara yake haya na haya na haya. Shida ni kwamba watu wanapotoka afu anaenda kufanya vitu ambavyo ajui madhara yake yatakuwaje. Na ukisema mtu wa huku kuna vingine hivyo ukifanya mtu wa huku ambako hakuna wataalamu wa namna hiyo unakuta unaweza ukaathirika zaidi. Pia nataka niwapeni tu angalizo. Najuaga kuna wale watoto watu wanaongelea mambo ya chuchukonzi, chuchu saa 6. Sasa hivi tunatengeneza collaboratory breasts. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba
Ila okay, pamoja na kwamba niko against na hii kitu, lakini better kwa upande wangu mimi kama mtoto wa kiume, better ukanijia na matengenezo yako uliyoyafanya huko gereji kwako kuliko ukanijia na magodoro. Mmekuwa na mambo mengi nyinyi, kwa sababu mwingine anatamani kufanya ila akashindwa, anaenda kutuvalia matiti ya kununua, hips za kununua zile za vigodoro. Aya, tumefika tulikofika, unafika. Mimi navua kofia, we umevua wigi, haina shida, nitalivumilia. Navua koti, umevua. Sasa tunafika tunaanza kuona viungo vinavuka. Matiti yamevuka, hips zimevuliwa. Aya, we shika lako nenda kama nimenunua.
Unaona, sasa swala linakuja hivi, nataka niulize sasa. Najua there's a certain place ambayo upo sasa hivi ambapo sije bado kama unanivuruga hivi. What about plastic surgeries? Should men do plastic surgeries za urembo?
Tena hapo kwa wanaume, mimi ninachokifahamu hakuna wanaume wanafanya plastic surgery za beauty kama wa Korea. Wao ndio wanashikilia nafasi ya kwanza. 'Cause kule unafanya modeling au acting sijui nini nini, jamani wanajitengeneza kwenye level ya ajabu.
Yeah.
So kama wao wanafanya, and I think wako vizuri kwenye hayo mambo. Kama ulivyosema hapo, umetoka kuzungumzia India kama ndo mmoja kati ya watu wa kwanza kwanza kufanya hivyo. Na hao si ni watu wa Asia huko.
Yeah.
Kwa hiyo sifikiri kibongo bongo kama ni ipo sana kwa sisi wanaume kufanya. Though kama mtu ana hela yake unamzuiaje? Mimi ninavyoona mimi, kama inahusiana na matatizo, shida, ulipata ajali, ulifanya nini, unataka kurekebisha pua yako haiko sawa, umezaliwa una ile nini wanaita mdomo wa sungura sijui nini, hizo watu wanatengeneza, una kovu la baya la ajali unatengeneza.
Yeah.
Sioni kama kuna tatizo.
Mi naona pia hata unakuta wakati mwingine kama unakuta mastaa wa kiume amefanya zake, unamuona leo hii mnene kibonge na ana manyamanyama, kesho kutwa unamkuta yuko fresh. Kwa maana hivyo kuna uwezekano pia hata tukisema kwamba tunatafuta wataalamu waje kwa ajili ya kuwasaidia, maana kuna, najua wewe mwenyewe ni mfanyaji mazoezi, lakini najua kuna issue kwenye masuala ya kufanya mazoezi ya tumbo.
Mimi ulivyozungumzia hapo kwa wanaume, sijui leo umemkuta mnene, umemkuta mwembamba, nina hoja moja tu. Sitakaa kusupport mwanaume yoyote ambaye ataenda sijui kwenda kujipunguza, kufanya tummy tuck, sijui mnaita zile, kwenda kufanya sijui liposuction. Fanya mazoezi.
Lakini kuna ile unajua pia
Naweza nikavumilia kwa dada zetu, mama zetu, shangazi, nani, kwa wanawake kwa kifupi. Naweza nikaivumilia kwa sababu wanapitiaga ishu ya uzazi ambayo inalegezaga maungo yao, matumbo yanaharibika.
Yeah. Lakini mind you, nataka niongee swala kwamba wanaume kama wanaume wenyewe huwa una uwezo wa kufanya mazoezi. Yaani hii plastic surgery nataka niongelee tena. Una uwezo wa kufanya mazoezi. Unafanya mazoezi, kuna kitu kinaitwa stubborn fats.
Umeelewa? Au pockets. Unakuta labda uko vizuri kote,
Mafuta masumbufu. Kiswahili nacho.
mafuta sumbufu. Is it? I think that's the word.
Ndo stubborn fats.
Yeah, stubborn fats. Kwa hiyo zile stubborn fats zinakuwa hata ufanye mazoezi vipi, hata ufanye diets vipi, zinakuwepo. Na kuna kitu kingine ambacho kinaitwa bra bulge. Umeelewa? Unakuta design kama una mamistari mistari kama sanamu la Michelin. Unaona sasa hapa tunafanyaje?
Kuna kitu umezungumzia hapo kinaitwa umekitaja diet.
Yeah.
Nadhani diet tuiweke siku yake, jitegemee.
Yeah, of course, we'll talk about it. I'm just trying to prove my point kwamba mtu anaweza akawa na stubborn fats na akafanyiwa plastic surgery na akanyooka kulikoni vile ambavyo yupo na anaendelea kuteseka kila siku.
Okay.
So
Kidogo kidogo unaweza kana umenishawishi, but nitakuwa mtu wa mwisho.
na nyinyi wanaume mnaofanyaga mazoezi gym na kuaga na mimba za mbuzi mnaziita na kuaga huko.
Aufanye mazoezi ukiona hivyo.
Yeah. So anyways, I think that was an introductory program ambao ni kuhusiana na plastic surgeries. So from here now and later on tutajifunza zaidi, maana tumeingiza kidogo vitu vingine watu mnakuwa hamjavijua ambavyo unasikia kama kuna tummy tuck, liposuction, lipolysis, yani vitu vyote hivyo tutajifunza zaidi ni vitu gani, na vile vile vingine tutaweza kuvizungumza ambavyo vinawezekano vikawa vina madhara zaidi, lakini kwa hela yako unaweza ukafanya, au inategemea na aina ya daktari unaenda kufanya, kwa sababu so unaingia online alafu unachagua the cheapest doctor. The cheapest doctor anakuaga pia ana mashida yake ambayo anaweza akakupata. So make sure hata kama unataka kufanya hiyo plastic surgery, basi uifanye ambayo unaona kabisa kwamba madhara yake ni very very minimal, ni madogo, minimal ni madogo, yani very very minimal.
Ongea na Waingereza wenzio.
Madhara yake ambayo ni very very minimal, ambayo hata wewe mwenyewe unaweza pia ukaweza kuendelea ku maintain na kufanya ile sustainability.
Mnaokubaliana na mimi kwa maoni yangu mimi na mnaokubaliana na Witness au vyovyote vile, tungependa kuona yani mnafikiria nini, kama wenzangu na mimi mnachokiwaza kiko sahihi au anachokiwaza Witness yuko sahihi.
Yeah.
Alafu wengi tutawapa.
But in conclusion ni kwamba plastic surgery ziko za aina mbili. Ya kwanza ni ya kimatibabu na ya pili ni plastic surgery ya masuala ya urembo. Kwa hiyo ukitaka kuwa mrembo, unataka kuondoa mabungo, basi unaweza kufanya plastic surgery ili ukanyoka. Kuna vitu vinaitwa tiger eye, wanaku lift a face. Kuna wasanii wetu Bongo ambapo ukiwaona unamkuta hata akicheka hivi hataonekani kama anacheka, unakuta ha ha ha. Yeah. So anacheka kama a puppet. But at the end of the day, it's your money, it's your life, it's your body. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukujuza kwamba hiki na hiki unaweza ukakifanya, hiki na hiki basi tazama usikifanye. Anyways, mimi ni Witness Kibonge Mwepesi, niko na mwenzangu
Ochu Shegi, the digital bushman
na hii show yetu ndo kwanza inaanza na pamba moto, inaitwa OCHUNESS General, na unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii kwa kupitia witness.kibonge mwepesi.
General. Ochu Shegi, Instagram, TikTok, kote ni Ochu Shegi.
Usikosee.